Mambo vipi kaka?
Safi sana, karibu sana.
Asante sana, nimefurahi kuja Project Inspire.
Karibu sana Project.
Naamini nitatoka na niko inspired, lakini nitajifunza mengi.
I hopefully we'll live by our name. Karibu, karibu sana.
Au sio? Shukran sana doctor.
Karibu sana.
Haya.
So hii chupa huko ndani ni completely empty.
Yeah.
Haina kitu, si ndio?
Uh-huh.
Haya ni maji, kuna tundu hapa ndani, unaweza ukaicheck.
Yeah.
Kwa hiyo nikigeuza hivi unategemea maji yaende huku, si ndio?
Yaende huku. Yeah.
Haya. Naona maji yanapata shida kushuka wakati pako wazi.
Hapa pako wazi katikati. Kwa nini? Kwa nini hayashuki kwa haraka?
Eh? Kwa nini hayashuki? Wewe unaweza ukaotea kwa nini? Nipe kama mbili hivi alafu niko na nini?
Labda mimi ningehisi labda kuna kitobo kidogo haiko wazi kama linavyotakiwa kuwa.
Aha. Sawa, hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo. Nyingine,
Nyingine bana sijui nyingine sijui nini.
unakumbuka wakati tunajifunza sayansi kuna topic inaitwa aina za mada, states of matter.
Yeah. Yes.
Kuna solid, liquid na gas. Maji kimiminika, gesi na yabisi. Hii chupa inaonekana ni tupu huku, lakini kiukweli haina, ina gesi. Kwa gesi ni kitu, maana nasema ni kitu chenye uzito na kina occupy space. Kwa sababu ya hii hewa iliyoko hapa ndio inafanya maji yapate tabu kushuka. Kwa hiyo ukitaka ashuke kirahisi, unatakiwa uyaruhusu hewa ipande juu, ndio unaona mapovu yanapanda kidogo kidogo.
Kuna hewa humu ndani ambayo ni gas.
Sasa unaona hapo imebalance. Kwa hiyo saizi hayashuki tena.
Maana yake imejaa.
Imejaa. Kwa hiyo inabidi uiruhusu. Kwa what you can do, kwa mfano unaweza ukatingisha ili kutengeneza kama vortex, kama kimbunga ndani ya chupa unasema. Kwa hiyo inashuka haraka kwa sababu kuna kuwa kama mrija wa hewa unapita.
Haraka. Okay.
So you can do that same thing. See, unaita a tornado in a bottle. Inaonekana. So these are ni baadhi ya vitu ambavyo darasani unajifunza, wanafunzi wanajifunza darasani kwa nadharia states of matter, lakini kwenye namna ya kufikiria kuviweka kwenye matumizi yake unakuwa na changamoto kidogo. Kwa hiyo hivi vifaa ni vifaa vya ufaraguzi.
Okay.
Unajua ndege inapaje? Principles za air flight. Let me show you here. Yeah. Mazingaombwe. So hii na yenyewe inaitwa
Kwa hawezi hama hapo.
itoki. Mpaka uipige kwa nguvu. Lakini itaendelea kukaa center kwenye hiyo nani.
Itaendelea kukaa center kwenye hicho kinani.
So very good observation. Inaendelea kukaa center. Ni kwa sababu hewa inatoka chini. Kwa kuna vitu vitatu vinatokea. Hewa ina mgandamizo, hewa inaisukuma kuja juu na yenyewe ina uzito wake inashuka chini, ndio ina balance hapo. Sawa. Lakini cha pili kuna streams za hewa. Hii hewa ingekuwa ina rangi, ungeona imetengeneza kama bomba hivi kuishikilia.
Yeah.
Ndio maana hata ukigusa hivi pembeni inarudi pale pale.
Inarudi pale pale.
Sasa huu mgandamizo wa hewa na spidi yake inavyokwenda kuja juu ndio inasababisha hii iweze kukaa hapa katikati. Kwa hewa ikiwa inapita, au unakumbuka tulikuwa tunaambiana ukikaa kwenye treni wakati treni inapita inakuvuta inasumaku.
Yeah.
Unakumbuka hiyo concept? Ni kwa sababu treni ikiwa inaenda kwa speed inavuta hewa kwa spidi kubwa. Kwa ikivuta hewa kwa spidi kubwa, eneo inayopita inakuwa na pressure ndogo. Kwa ukiwa pembeni inakuwa kama pressure nje kubwa inakuvuta ndani. Ndio hiyo hiyo same happens hapa. Hewa zinapita kwa nje, inaibana, inakaa katikati, itakuwa na balance hapo. Kwa hiyo this is a principle ya aerodynamics na jinsi gani ndege zina fly, inaitwa Bernoulli's principle. Formula yake ni ngumu sana kuikariri na nini, lakini what you do ukidemonstrate hivi kwa vijana anaelewa.
Okay. Yeah. Mwanafunzi anaelewa haraka. Oh, yeah. Oh.
Nakupa challenge ya mwisho alafu tutaenda ndani.
Aha.
Hii hapa. Nikiliachia nini kinatokea? Nikiliachia hapa tairi
Itayumba hivi.
litayumba hivi, si ndio?
Yeah.
Unaweza kuliweka lisianguke, likae hivi hivi wima, libalance hapa.
Okay. Nahisi kama haiwezekani.
Fikiria baiskeli. Kwa nini baiskeli inasimama wima ukiwa unaendesha?
Control ya mtu.
Control ya mtu. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, kuna principle inaitwa conservation of angular momentum. Yaani ni kwamba baiskeli tairi ikiwa inazunguka kama hivi linatengeneza force ya kukaa wima. Kwa ukiachia mzigo, ndio maana baiskeli ikiwa inatembea inasimama wima. Ukisimama tukifika breki unabinuka.
Kwa sio tu control ya mtu, pia ni hii kani, the force ambayo inazunguka.
Okay. Yes.
Kwa hiyo kuna maformula yake inatengeneza balance.
Inatengeneza balance. Hapa ikisimama tu itaenda tena hivi.
Ikisimama tu inaenda. Right. Kwa hii force hii ndio unatumia hata kwenye simu yako.
Yeah.
Kuna vitu vya gyroscope ambayo inakusaidia kujua simu iko juu, iko chini, umegeuzaje nani. Ni vidogo vidogo kama kuna na vimota vidogo vinavita hivi vinazunguka, vinajua direction ya simu yako imeishikaje, iko juu, iko imeanguka, imefanya nini, kama GPS etc.
Yeah.
All this but from the same simple principles.
Yeah. Sayansi hiyo mzee.
Yes, karibu sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Shukrani sana.
You're pretty welcome.
Sawa, wakati tunaenda,
Yeah.
wewe ni daktari by profession.
Yes.
Umesomea udaktari na umefundisha.
Kabisa.
Hebu tupe historia yako kidogo upande wako huu kama daktari.
Kabisa kabisa. Sawa sawa.
Eh.
So mimi ni kwanza kijana wa Kitanzania. Nimesoma shule ya msingi Kibo Moshi, nikasoma Kibaha Sekondari, PCB, nikasoma Muhimbili, digrii yangu ya kwanza ya udaktari. Nikaenda nikafanya PhD chuo cha Uppsala, Sweden, nikabobea kwenye parasitolojia, fanya research, ni medical scientist kwa na MD na PhD, lakini nimefundisha pia chuo pale Muhimbili kama mwalimu idara ya parasitolojia kwa muda mrefu tu pia. Kwa hiyo ni mwanasayansi, ni mwalimu na na passion sana kwenye eneo la elimu ya sayansi na ujifunzaji wa masomo ya sayansi. Yes.
Project Inspire ilianzaje? Wakati ukituonyesha chumba kingine cha kushangaa.
Yeah, vipo vyumba vya kushangaa. Project Inspire tulianza mwaka 2014 baada tu mimi kumaliza chuo na lengo lilikuwa Muhimbili sasa, kabla sijaenda kufanya PhD.
Okay. Hicho chuo sasa wapi? Aha. Oh, okay.
Na the idea was kufanya career guidance and mentorship kwa vijana, kwa jamani, cheki mwanangu, mimi daktari na wewe unaweza ukawa na nini na nini.
Okay.
So from that idea wanafunzi wakaanza kuuliza zaidi kwamba "Ah, nini tunaweza tukafanya zaidi, tunaweza tukajifunzaje zaidi kuwa kwenye hiyo space ya sayansi na nini." Ndio tukaanza kuandaa some programs mbalimbali, tunaita boot camps, ambazo tunachukua wanafunzi wa sekondari tunaweka mahali, tunawapa tatizo la, let's say, kuna kipindupindu au kuna nini, how do you use science, technology, engineering, mathematics ku address that problem. Kwa ni project based hands on learning kwenye problem solving.
Okay.
So hichi ni moja ya vyumba ambavyo tunavyo kwenye vifaa vya kujifunza kwa miradi.
Ehe.
Katika baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye sayansi na teknolojia sasa hivi ni kuwa na tools ambazo zinaweza kusaidia ku design na ku prototype vitu na kuvitengeneza, ku print. Unajua ku print kwa kawaida ile unachukua karatasi una print documents, ndio? Kwa hiyo una print in three dimensions. So unakuja kama hapa una design kwenye hii platform chochote unachotaka, ya umbo nini nini.
Unalotaka mwenyewe umbo.
Kwa mfano labda mwalimu, hii inaitwa Kleinstein tube ambayo una design. Kwa ukidesign hapo, au mwalimu anataka kudesign shape ya aina hii kwenye mahesabu yenye nyuso kadhaa, unaona, ukidesign hapo, ukimaliza unaichukua unaweka kwenye hii mashine, unabonyeza print, inachukua hii design uliyoiweka, inatumia iko hapa nani? Ah, yes, yeah, this one. Hii ni plastiki. Hii plastiki inaingia hapa, inayeyushwa. Ikiyeyushwa inatoka hapa kama ujiuji, utaona kwenye nani pale, halafu ndio inaanza kuprint hichi kitu. So this is a very important technology, especially kama unataka kuprototype vitu, una wazo unataka kutengenezea kuona linaonekanaje, au kwa ajili ya kwa mfano hii opener nimeprint hapa hapa hapa, hizi vases za maua, hizi shapes.
Hapa hapa hii.
Na kwa walimu wakati mwingi wanakuta au hii actually tuna kits za sayansi na engineering ambazo tunazidesign wenyewe. Kwa hiyo unatumia hizi tools kutengeneza kama huu ni mlango. Kwa hiyo ni for toys na vitu kama hivyo.
Okay.
So this is what we use for that. So this is one of the things ambazo ziko. Ah, yes.
Na hii kazi hiyo hiyo.
Kazi hiyo ziko, tunazo printer kama sita hivi. Zote ambazo wakati watoto wanakuja kuna kozi ambazo unaweza ukajifunza za 3D printing na designing na nini ambazo kwa mfano hii hapa leo wamedesign, ona inavyofanya kazi. Ukichungulia kwa chini hapa utaona kuna kanani kadogo, chungulia kidogo. Kako kanani kwa huu uzi unaingia, hii plastiki inayeyushwa, alafu inakuwa inamwaga ule uji kama nta.
Ah, kanachora. Yeah.
Alafu inakauka, inakuwa solid kama hivyo. So there's a demonstration.
Kwa hapa yuko kwenye process ya kuchapisha hiyo.
Ipo kwenye process ya kuchapisha, yes. Kwa hiyo kwa mfano imeprint jana usiku hii can print very sophisticated models. Hii ni vase ya maua.
Wow.
Yeah. Chukua hiyo. Taweka huko pale ofisini kwako na makoga na maua, tuweka kama souvenir hicho.
Ah, shukrani. Shukrani.
Haya.
Right.
Sawa, naona wanafunzi wanapata maelekezo kidogo hapa.
Yes. Yes. Kuna teknolojia mbalimbali huku za virtual reality ambazo wanavaa hizo tools ambazo unaweza kupata opportunity ya kuzicheki pia baadaye.
Okay. Wakati tukienda kwenye chumba kingine, ni Dar peke yake ndo kuna hii miradi ya Project Inspire au kuna
Yeah. No, tuko maeneo mengi. Tuko Dar es Salaam, tuko Tanga, tuko Tabora, tuko Songwe, tupo Kigoma, tuko Zanzibar pia. So hii ni yes.
I say hili ni darasa.
Hii ni darasa mojawapo. Yes. Kwa vyumba vyetu mara nyingi tuna videsign vinakuwa dynamic. Kwa unaweza tuka convert kama ukiwa unafanya experiments, activity kama lab ama nini. So baadaye watoto watakuwa na session za kujifunza vitu kwenye computer, different technologies ambazo ziko za learning, kuna simulations, kuna nini, vitu zote zina kwa na coding, robotics, hizo ndo habari za mjini siku hizi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuna offer hizo kind of services as well.
Okay.
Yes.
Umewezaje kuwa na kitu kama hiki? Kwa sababu hapa Dar na Songwe, Tabora na sehemu zilizotaja Zanzibar, sio kazi ndogo kaka.
You are right. Tumekuwa kwenye hii biashara for almost 10 years, 12 years now.
12 years.
Yes, na one of the things ambazo has worked really well kwetu sisi ni tume breed our own team. 90% ya watu ambao tunafanya nao kazi ni vijana. Mimi ndo mzee kuliko wote. And then wote tumeanza nao either wako form 6, form 5, form 3, form 4. So tuna program inaitwa STEM Career Ladder. Kwa tukianza nao wadogo tunawa groom, wengine wanakuja kwetu kwenye boot camps, wanabaki, tunaenda kufanya nao kazi. So that way tunakuwa na jeshi la vijana. Kwa hiyo mimi nikitaka kwenda saa hizi Songwe, si mmoja tu. Oh, go wapi wewe, kuna mradi huko njoo, wanajua how we do, wanajua what we do and inakuwa rahisi.
Okay. Alright.
Karibu tena kuna STEM, swali zuri.
STEM Park maana yake nini?
So STEM inasimama kwa sayansi, S, T ni technology, E engineering, M mathematics.
Oh.
Na ni neno ambalo hatujatunga sisi, ni zinaitwa disciplines, zinaitwa STEM disciplines, watu ambao wanasoma either ni udaktari, mambo engineering, mambo ni zote yuko kwenye hiyo space. Na the reason why we approach ya STEM siku hizi imekuwa ni STEM sio tu physics peke yake ama nini, ni kwa sababu kuna component ya kuintegrate the learning. Sio tu science, physics haisimami peke yake. Wewe hapo ulipo una biology, una physics, una chemistry, everything is happening in one, right? So how do you integrate it? Na sound hizi ni mathematics na physics as well. So that's why we use that approach of project-based integrated learning. Tuna integrate maeneo yote.
Okay.
Yes.
STEM Park.
Yes. Right.
So hiki ni chumba kingine cha experiments.
Yes. Yes. Hichi ni chumba kingine cha experiment ambacho kuna baadhi ya vitu, vifaa ambavyo tunavitumia kwa demonstrate. Kwa mfano, kabla ya engine za sasa hivi za diesel na nini, kulikuwa na engine za kutumia mvuke. Sasa mechanism za hizo engine, hata engine yako inafanya kazi hizi, ziko mbalimbali, ziko tofauti tofauti. Hii ni moja kati ya hiyo yenyewe. Ukiangalia hapa kuna hii chamber. Hii chamber ina gas. Hii gas ukipasha moto hapa inaongeza, ina expand. Kitu chochote ukikipasha joto kina expand. Kwa ukitanuka, ukijaribu kukicompress kitakurudisha, kinaendelea ku expand.
Kinapanuka.
Ukicompress kina expand, ukicompress kina expand. So idea hiyo ndio hiyo hii mechanism. Kwa hiyo ni model ya how a steam engine would work. Kwa hiyo ikipata nani ya kutosha, unaona inaanza kwenda yenyewe zaidi kidogo, lakini once it's heated enough you can see inaanza kuitaenda yenyewe kwa hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo it's a demonstration of some of the old technologies ambazo they used to work kwenye nani. So this is one. Another thing ni yeah. Yes, hii ni nani, ni nakwambia wakati ule ina aina za mada, kuna solid, liquid, gas, lakini kuna plasma. Plasma hii inachukua hewa, ina ionize air, kuna inatengeneza energy inatoka nje.
Tunaomba mwanga.
Ni muhimu kwa ajili ya kitu. So hii ni taa ya kawaida ya nani, ina gas ndani.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukiisogelea hivi utaona kama ina glow.
Yeah, yes.
Unaona eh? TikTok hizi watu wanatiaga sana kwamba sijui nini uchawi. Lakini you can see it glows more ukisogea karibu. Ndio maana hata ile pale haina, ina battery, lakini kwa sababu ya ukisogeza mbali inazima, ukisogeza, kwa hiyo hii hewa yote inakuwa ionized. Kwa hiyo so some of the demonstrations are Different energy plasmas na nini na nini. Ah, unaona engine imekolea hiyo.
Imewaka hii tayari.
Washa taa hapo kidogo. Alright. So hapa sasa matreni yale ya nini, mzigo unaenda inaendelea mpaka ikipoa inapungua speed
Hapo sasa kwa sawa sasa. Ukiitoa inaendelea tu. Inapungua. Lakini kama inapata ule moto muda wote itakuwa ina
inakwenda. Sasa kwenye matreni yale ya zamani walikuwa wanachochea kuni zile kuni, makaa ya mawe, wanaweka makaa ya mawe, kuna chemba la maji, chemba la maji lile, mvuke ukitoka ukipata moto ndio unasababisha hizi mzigo uende kwa treni inakwenda mbele, ndio maana inaitwa steam engine trains.
Yeah. Yeah, steam engine.
So it is an example of something like that.
I see.
Hii kuna kitu inaitwa Van de Graaff generator. Hii bwana unatengeneza chaji. Unaona huu sio upepo. Ni umeme unasababisha unatengeneza chaji za negative charges hizi zinatoka kwenye hiki aluminium, unaona zinaruka ruka hivi.
Yeah.
Unaona kinachotokea hapo? Unacheche. Huyu bwana kuna mzungu mmoja.
Wako hivi karibu utasikia.
Unasikia nywele zinasimama kidogo. Sogeza.
Weka tu soka ya.
Ah, yeah, nasikia kama na nani.
Yeah. Ukiwa kwenye sehemu za baridi, ukawa na blanketi ile, mablanketi au masweta saa nyingine, wewe kumshika mtu akakupiga shoti hivi.
Kabisa.
Umekupata hiyo?
Ishapata hiyo.
Ndio same phenomenon. Kwa hiyo ni mechanism hii inayozunguka huu mkanda ni kama kipande cha nguo kinasugua, kinasugua na sugua na chenyewe, kikisuguana hivi electrons zinahama, zinatoka sehemu moja zinakusanyika upande mwingine. Kwa hiyo upande mwingine kama hapa zinakuwa zimejaa nyingi. Alafu ukiweka hiyo dude hiyo, electrons zinaruka kwenda upande wa pili. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ya radi. Radi inavyokuwa juu kwenye wingu linakuwa limekuwa negative charge sana, alafu huku chini kunakuwa positive.
Ah.
Zikishuka hizo charge kushuka chini kujibalance tena, ndio inatokea ile mwanga wa radi. Now the same mechanism, right? So all these are different tools ambazo unafundisha kuna nini kufanya vacuum.
Mnawafundisha wanafunzi.
Juzi tumeona watu wa nani, watu wa Marekani wamepeleka astronauts kule mwezini, Artemis ile mission ya. So one of the biggest challenges kule nje ya dunia ni hakuna hewa, vacuum. It's vacuum. Ukiwa hakuna hewa, manake mgandamizo, unakumbuka kile kidude nilichokuonyesha pale ambacho maji yalikuwa yashuki?
Yeah.
Kwa hiyo ile itakuwa haipo, kwa ni vacuum. So the physics is very different kwenye vacuum na versus zikiwa kwenye real life. Kwa hata ukipanda mlima Kilimanjaro kule juu, maji unasema yanachemka haraka kwa sababu kuna low pressure, kwa hiyo inaelekea towards vacuum. Kiwa na hii ni mfano ambapo unaweza maji yakachemka yakiwa kwa sababu tu ya kuondoa hewa. Kwa hiyo hapo ameweka nani ya maji, hii ni vacuum pump inaondoa hewa yote ya mgandamizo, kwa molecules za maji zinakuwa more free to move around. Kwa hiyo unakuta zitaanza, utaona anaanza kutengeneza mapovu, kububble up na nini na nini. So it's a very important practice or like the thinking wakati una design hata hizo missions za kwenda kule kwenye vacuum, kwa sababu
Baba zishaanza kutumika kwa chini. Hizo hapo.
mababu zimeanza, eh?
Kwa humu ndani kuna hewa.
Kulikuwa na hewa kote hapa, sisi kote tuna hewa, lakini hichi kinachofanya inainyonya hewa iliyoko humo ndani kuitoa. Kwa hiyo fikiria kama ni kirahisi.
Naona tayari.
Umeona eh? Kwa sasa ili maji hapo anachemka.
Hapa inachemka hapo.
Kwa hiyo
Hili swali ambalo ukimuuliza hata mwalimu yoyote au mtu yoyote anasoma physics, tunaweza hata wote kama tumesoma physics tunaweza tuka mgogoro mpaka tukaondoka.
bishara.
Issue iko ni kwamba kwa nini tunatumia moto kuchemsha maji? Ni kwamba ili maji yachemke lazima vapor pressure ya
Endelea, ongea.
ili vapor pressure ya maji na vapor pressure ya environment zinabidi zifanyeje? Ziwe sawa. Lakini kwa sababu wote tuko karibu na sea level, tunatumia high energy kureach ile equilibrium. Kwa hiyo kwa mfano tunapoweka vacuum, tuna reduce vapor pressure. Kwa hiyo tunaziweka zile vapor pressure ya liquid na vapor pressure ya environment zinakuwa karibu karibu. Kwa hiyo tunatumia less energy ya ile kufanyaje, kuchemka.
Kwa
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hapo maji yana boil, lakini yana boil bila heat, kwa hiyo hayawi ya moto.
Okay.
Lakini tuna boil Ili tuweze kureach ile equilibrium ya vapor pressure ya maji na vapor pressure ya environment.
So which means sasa tukirudi kwenye eneo nilikuwa nasema mwanzoni, ukiwa kwenye eneo ambalo uko space, manake aina ya temperature utakayohitaji ili maji yaanze kuchemka ni ndogo sana ukilinganisha na aina ya temperature utakayohitaji.
Yeah.
Kwa ukiwa huko chini unahitaji maji yawe ya moto kwa joto, lakini kwa juu hata temperature ya kawaida hii tulionayo ya mwili 37, maji yanaweza yakawa yanachemka.
Okay.
So access is different.
Sawa.
Yeah.
Same kuna hilo puto. Puto lilikuwa dogo, utaona na
Hii ni itapanuka, tutakuja kuliona tuko narudi.
Very good.
Naona linaendelea hapo.
Yeah.
Sawa.
Right. So among other things tuna tools za molecular biology kudemonstrate na kwa molecular chemistry, kuna telescopes hizi ambazo unatizama usiku na nini, kuna session hapa ya microscope ambayo unaweza ukaona vijana wanatizama hapa, lakini nyuma kule kuna projection ya nini kitu unachokiona ndani ya microscope. Unaona mtaalamu pale ana seti seti kuangalia seli zilizoko, kuangalia na vitu kama hivyo. So these are stuff that sisi wakati tuko sekondari tulikuwa tunazipata hizo tools.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo una staff wangapi hapa jumla?
Hapa jumla nina stafu 15 na kati ya staff tulionao kuna kundi la staff ambao ni volunteers. Kwa mfano wengine ni wanafunzi wa vyuo na nini, lakini pia hata wanafunzi wa sekondari saa nyingine wanaopenda kufanya, tunafanya na program mara nyingi, wanaweza kuja kuvolunteer na sisi kwa ajili ya ku take the mission field. Kama nakwambia tunatengeneza jeshi, lakini staff naona hapa jumla na staff kama 35 kwa vituo na wa mikoani na wengine, yes.
Yeah. Kijumlisha na kule kwingine. Okay. Na how frequent wanafunzi wanakuja hapa?
So program tulizonazo zina model tatu. Model ya kwanza ni shule inaweza ikabook kuja hapa any day of the week. Kwa hiyo naweza kusema kama hivyo, sisi tunataka kuja watoto kama baada ya kuwapeleka beach au kwenda zile nini, it's tour, school tours.
Yeah.
That's one of the models ambao wanakuja. Kwa hiyo happens throughout the week, any day. Lakini Jumamosi mara nyingi ndio tunakuwa na programs za specific ambazo za watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 14 every Saturday. Kwa hiyo unazipanga kwa mwezi mwezi, kunakuwa na theme. Kwa hiyo theme inaweza kuwa ni coding na robotics. Karibu kutupite jikoni tunakotoka.
Okay.
Kuna theme za robotics, coding, nini, hizo zinafanyika session ya mwezi ama wiki 6 ama nini ambazo tunazirun over Saturdays. And then pia tuna model ya kwenda kwenye mashule. So na team zetu ambazo wanaweza kaenda kwenye shule, shule ina book maybe once a week, twice a week, vitu ambavyo wamewafundisha wanafunzi darasani kwa nadharia, sisi tunawatengenezea project based learning, wanakwenda kufanya, timu inakwenda kutembelea kwenye shule. Yes.
Na siamini kwamba ni charity tu hapa. Kuna malipo yote wakija watoto, sio?
Yes. Kuna malipo. Kwa hiyo inategemeana na aina ya program ambayo wanaifanya kwa watoto, lakini ni shilingi 25,000 kwa mtoto kwa session ambayo inaenda masaa 3 hapa pamoja na break.
Ah.
Lakini shule zikiwa zina book hapa pia inategemea na how long they want to come, lakini unaanzia shilingi 20,000, 25,000 kwa mtoto kuja. Lakini pia tuna model ambayo I think it's one of the models that happened today.
Yeah.
Tunazungumza na wafadhili kwa kama Nabaki Africa kwa mfano, wameadopt shule ambayo inaleta watoto hapa, by they cover the cost for that. Watu kama na Kidoti Foundation kwa mfano wamesponsor kuleta watoto hapa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo that's another approach ambao kama kuna watu ambao wana mashule, wana nini ambao they can adopt, wana CSR component, we'll be more than happy to serve them.
Nini?
Hii bwana inaitwa anti-gravity mirror.
Anti-gravity mirror.
Gravity inakuvuta chini, lakini hii unaweza ukafanya unaelea hii. Ngoja nikuonyeshe mzigo. Unaona kama hapa nilipokaa mimi, eh?
Okay, sawa.
Unaona?
Undala njoo uone hiki.
Sasa hapa mimi nitaanza kuelea hapa. Sawa?
Okay.
Hapa ndio maana
Ah, ukiangalia kwa upande wote na kuona unaelea huku.
unaona unaelea. Kwa hiyo ndio maana inaita anti-gravity mirror kwa sababu it is against gravity. Inaonekana kama una fly fulani hivi, right?
Ah, okay.
So hii ni one of the tools ambazo again walimu wanaweza akija kwenye session hapa, mwalimu amefundisha topic ya light and reflection, na hii ni moja demonstration ya jinsi gani mwanga unaweza kureflect. Hicho ulichokuwa unakiona hapo ni reflection ya mwanga umetoka kwenye mguu huu umekwenda pale, lakini upande wa kioo hichi unachukua reflection ya Ile kule.
Yeah.
Kwa ndio maana inaonekana kama, na mwili wetu uko symmetrical, ndio maana unaonekana kama anaelea.
Kama unaelewa. Oh.
Right. So hiyo ni mfano mmoja. Hapo nyingine, so anything here kikiwa na rangi ya kijani ni kwa ajili ya light na visual. Yellow ni sound. So hii inaitwa whisper dish. Unaweza ukaenda kule, nikuelekeza hapo, unatega sikio, afu mimi nakwenda kule,
Okay. Hakuna connection yoyote hapa.
hakuna connection yoyote. So hapa unatega sikio tu hapa hivi, ukitaka kuongea unaongea hapa, halo halo, au unasikiliza, sawa?
Hello.
Ehe, mimi naenda kule sasa, nitakunong'oneza kwa sauti ya chini utanisikia.
Haya. Leo tunajifunza sayansi mwana SnS hapa kutoka Project
Ah, hii ndio sauti na sayansi hapa.
Nakusikia tayari hapo.
Haya, hapo unanisikia vizuri hapo.
Na bana kama kwenye simu kaka.
Hatari hatari kaka. Kwa hiyo hapa ni physics tu. Hii ndio sauti na simulizi. Nakusimulia kwa sauti.
Kwa hiyo hapa kinachofanya hivi ni hii njano au?
Ah, nani? Hii unaona, unakumbuka ile nini lenzi ile ambayo unaweza ukachomea makaratasi ile. Ehe, ile inakusanya miale ya jua inaweka kwenye sehemu moja mpaka lazima ufocus, si ndio?
Yeah.
Ehe, sasa mwanga na sauti zote ni mawimbi. So zina properties zinazoendana. Kwa hiyo ukichukua hii dishi ilivyokaa ilivyojikunja vile, sawa, sauti, mawimbi ya sauti yanagonga pale, afu yote yanakuwa focus kwenye kile kidude pale.
Kidude kimoja hicho.
Ehe, kile focal point kinaitwa. Kwa hiyo ukisogea nje pale usikii. Ukienda ndani zaidi usikii. Kwa hiyo kuna mathematics zimefanyika pale, depth ya ile iweje, kile kidude kiweje, kikae wapi na nini ili iweze kufanya. Kwa hiyo ndio sawa sawa na teknolojia ya kwenye dishi. Ndio maana ile dishi na kile kidude kidecoder kile cha mbele pale. Ukiangalia dishi ya TV, ehe, kuna kile kimekaa pale mbele pale.
Yeah.
Ile yenyewe inapokea pia ni mawimbi ya radio waves ambazo ni satellite. So that's because of similar properties of waves, you can transfer it kwenye different types of technologies na vitu kama hivyo. Kuna story moja
Yeah.
ya mbunge nchi za huko, kwa sababu kama ni Marekani au ni wapi, alidesign jengo likawa kwamba una umbo la jengo, ukiongea sauti kutoka hapa, kuna sehemu pale mbele katikati zina sauti ina kama nilivyofanya hivi unanong'ona, lakini unasikia. So that was the design ya jengo. Kwa hiyo kambi ya upinzani akawekea desk lao hapa, yeye akawa speaker akawa anakaa pale mbele. Kwa hiyo kambi ya upinzani hapa akiwa ananong'ona nong'ona pale, mzee anasikia kila siku kile anawalipua.
Wakonong'ona anawasikia.
Anasema jamaa vipi hili? Kumbe ni physics.
Anajuaje?
Anajuaje huyo mwamba? Lakini it's just because of the design of the building na nini hizi kuta zilivyokaa na mwangwi wa sauti unakuwa wapi, focal point inakuwa wapi, mzigo unakwenda.
Yes.
Watu walikuwa wanajulikana mchawi huyu jamaa. Anajuaje mbinu zetu?
Kumbe amecheza na sayansi tu.
Anacheza na sayansi tu, mzigo ukatokea. Right.
Kitu gani ambacho unajivunia sana na Project Inspire?
Cha kwanza kikubwa ni team. I say. Vijana ambao nafanya nao kazi hapa, they've grown to love the work that we do, to understand it, na wanaendeleza injili. Moja ya vitu ambavyo ni vizuri sana ni kuwa na watu wanaoendeleza injili huko mbele. So I'm very proud of the team ambayo imefanya hii kazi, ambayo imetupa nguvu za kuweza kuingia hata mkataba wa maridhiano na serikali. Kwa hiyo sasa hivi tuna MOU na TAMISEMI na Wizara ya Elimu kwenye kufanya kazi hizi tunazofanya. Which ambayo which give the second thing ambayo I'm very proud of is scale tunafanya kwenye mikoa mingine, ni kwa sababu pia wafadhili wengine kama UNICEF Canada wameona value kwenye hii kazi, wakaona tuipeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye hii mikoa tunafanya kazi kwenye Teachers Resource Center, kwenye schools, kwenye community centers, tumeziweka hivi vituo. That is another very good thing kwa sababu ni scale model kwa nani, kwa huku kwingine. Lakini kwa hapa I'm living my dream. This to me, this is something I wished ningekuwa nafanya miaka 10 iliyopita.
Yeah.
Ungeniuliza wakati ule kama this could have happened, I'm not sure ningesema ndio, lakini sasa hivi nikimchukua Lwidiko wa miaka 10 afu kama nikawa nampiga tu hivi, mwanangu atafurahi kinoma yani.
Oh, I see.
Atafurahi kinoma. Yeah. So that's it. This is another one ambayo ni sikiza kitakachotokea.
Hii ni nini?
Right? Sauti hizo.
Kama marimba inavyokuwa
Kama marimba, yes. So first thing ume notice ni nini?
kwenye sauti, tone zimeshabadilika.
Tone tofauti, yes.
Yeah.
Which is a very good thing. Now, The question is, what is different ambacho nadhani kimefanya hizo tone ziwe tofauti kwenye hizi mabomba? Unachokiona wewe?
I have no idea.
Kitu kinachoonekana haraka haraka ni nini ambacho kuna tofauti wa sauti, kuna tofauti nini mwingine?
Mwingine, ah, okay, zime urefu wa hizi.
Urefu. Very good. Yeah. So hiyo mwalimu wa physics akija hapa anaanza kudiscuss wavelengths za frequency za nodes na nini, harmonics za, kwa sababu urefu wa bomba una determine jinsi gani note inatoka. Kwa hiyo ni do re mi fa sol la ti do. Right? It changes. So something as simple as this, ukiwa nayo mwalimu wa physics wewe, kwani hizi ni mabomba tu, ndugu yangu.
Lakini mbona anatoa sauti tofauti?
Inatoa tofauti.
Hii refu zaidi kuliko la mwisho kule.
Music is nyingine la mwisho. Yes. Kwa hiyo inakupa different notes. Hata kwenye vinanda zile zamani organ pipes yale ya makanisani yale wa Katoliki makubwa yale, tofauti ni ya mabomba na urefu wake, inakupa different musical notes. So these are some of the demonstrations ambazo vijana wanaweza kuvitumia.
Sungura wanatafuta nini hapa?
Ah, sungura bwana, ndani kule kwenye sehemu moja kulikuwa na skeleton ya sungura. Hawa tuna kwanza urembo ni wazuri, lakini pia tukihitaji kufundisha wanafunzi kuhusu ecosystems na namna gani viumbe wanaishi, herbivores, carnivores na nini, hawa pia wanakuwa very useful. Na wakizaliana wengi tunakuwa na sessions za dissection kuonyesha tu wanyama kama wafanyaga dissections za chura, panya na nini. This becomes another useful tool kwa ajili ya na nyama pia ukitaka kula sungura, nyama ya sungura zinalia. So these are beautiful animals ambao tuna sungura hapa, tuna simbilis, tuna njiwa wa aina tofauti ambao tuko na.
Hey.
Yes.
Okay. See. Vision ya Project Inspire, nini hujafikia unatamani ukifikie?
Sijui kama hii reference itakuwa ni relevant kwa wasikilizaji, lakini Marekani kuna taasisi moja ya Disneyland. Ni kubwa, ina kwa ajili ya entertainment ya watoto na nini na nini. Mimi I'm thinking of Disneyland for science in Africa. A big franchisable model, these places iko sehemu zote, ukiingia unapata same experience, you learn same kind of activities na nini. Na kwa next 10 years, the dream is to have 100 of these centers across the country, and then tunakwenda Africa wide.
Unataka uwe na centers 100 Tanzania.
100 Tanzania.
Ndoto kubwa sana hii kaka.
Tuko tunazo nane tayari.
Inawezekana.
Tutafika, tutafika, tutafika.
Inawezekana. Nane ndani ya kipindi gani?
Nane ndani ya tumeanza 2020 kuzitengeneza. Kwa hiyo ni kama average ya moja na robo kila mwaka.
Okay.
Kwa hiyo tutaongeza spidi kidogo as people come up na si, zimekwisha. Basi zije. Hai, karibu.
Mambo nzima.
Njoo bwana.
I'm representing MPLA.
Angola. Hi. Mambo. Nice seeing you.
Nice seeing you as well.
Karibu sana.
Nimefurahi kuona wanafunzi wako.
Hey, Sky. You want it?
Wanaonekana wako bright sana.
They are very bright. They're very energetic, creative. They have their own page. Well, let me look for my t-shirt. Eh?
Please, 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 please.
Ah, poa, nani kajua.
Okay. So Jokate ni naye kumbe yupo.
Yeah.
Okay. So tulikuwa tukirejea kwenye pace ya kufungua vituo ni kubwa.
Yeah, tulikuwa nakwambia yes. Imekuwa kama 1.5 kwa mwaka, na sasa hivi tunajaribu ku optimize the franchisable model ili sasa hata kama wewe Sky unataka nyumbani kwenu Moshi au wapi wapi kuwa nayo hii, unakuja tunakaa tunazungumza, tunakupa guidelines na nini na nini kwa utaratibu kama KFC hivi.
Kwa hiyo Okay.
Imagine KFC for science.
KFC for Science.
Yes.
Sasa hiyo ni Project Inspire franchise.
Yes.
Interesting.
Yes.
Hapa kuna shughuli pia zinaendelea.
Yes. So kwenye kituo hichi kuna sio tu watoto wa vijana vijana, hiyo tunaanza na watoto tangu miaka 3, 2, wana space yao huku ambayo inaita play huts, ambazo zina vitu mbalimbali ambavyo wao wanakuwa wanajifunza, kwa mfano dhana mbalimbali, kuonyesha mfano.
Okay.
And mwanzoni wakati tuna install hapa tulipata hii chini ya collaboration na Science Center moja inatoka Ufaransa inaitwa Universcience, ambao wao wamespecialize kwenye play learning ya watoto wadogo. So kwa mfano hizi Zinaitwa boxes of fragility. So watoto wakija hapa wanajifunza nguo zikichanika, ushonaji, aina za mashine ambazo zinatumika kwa ajili ya ushonaji, vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kurepair things when they're broken, right? So kamba hizi za kushona, funga funga, hii ni model ya mashine, hii ni model za gundi zinakuwa zinafanya kazi. Kuna vinyundo hapa na zikiwa wanaziconnect hizi sehemu ambazo zimevunjika vunjika. So these are things ambazo at least kwa umri wako unaweza usivione leo, lakini kids wakija hapa yani hawatoki.
Kweli?
Hawatoki. Kwa wale au nyingine hii inaonyesha the stories around it. So kwa mfano wale ni nguchiro wale. Alafu juu kuna kama bubbles. So story around it kwamba what happens hizi ili au mabubbles zikigusa kwenye hizo nguchiro kwa wanapasuka kwa mfano, right? So the ideas of how things can be fragile, can be broken na nini is some of the things, how to repair broken things, hizi vases na nini na nini. Vingine ni mazingira kwa slightly different, lakini so we do encourage collaboration work na tunafanya kazi pia na watu wengine kwenye hii space, nchi nyingine, Marekani, Ufaransa, Ujerumani. So kuna cultural exchange in terms of knowledge, in terms of nini, timu yetu inakwenda kule, lakini pia some of the students ambao wanashiriki kwenye our boot camps wanapata opportunity za kwenda huko kujifunza pia na nini na nini, wanajua kidogo.
Oh, okay. Hiyo kweli imechangamka.
Yeah.
Wow.
Yes.
Sawa.
So this is our space. Oh, kuna nani moja pale nikuonyesha mwisho and then
Okay. Haya ni mapambo au?
haya si mapambo. Actually nini aina ya recycled. Ni watoto wakija kucheza wanacheza play hide and seek. Unajua ile nini kwa sababu inahitaji hide and seek. Sio kidalipo.
Ina jina lake.
Hiyo ile lake. Kwa hiyo they come here wanaingia kucheza. Hizi ni plastic bottles tu tumezi recycle kwa ajili ya inakuwa kama mapambo, lakini actually ni play, ni play huts ambazo watoto wanakuja kujifunza kucheza. Hizi hapa na zenyewe ni inaonekana kama, lakini wanajifunza kwa mfano hii ni note ambayo ukija kwa hivyo utaona vizuri. Hii imefungwa hivi. Kwa challenge ya mtoto ni ku replicate hii note. Anairudishaje kuifunga itokee kama hii.
Kama ile.
Kwa hiyo jifunza kwa ndo maelekezo yake ya namna ya kufanya. So there ziko different notes. Kwa ni ufumaji au kwenye kufanya notes. So everything hapa kiko intentional in that mode.
Ah, okay.
Yes. Tena ni kule mwisho alafu. Wewe, how was your experience ya sayansi au masomo ya sayansi growing up?
Biology nadhani ndo nilikuwa nafanya vizuri, japokuwa form 5 na 6 nikabadilika, nikaenda kwenye art.
Okay. Which you're doing it really well anyway.
Lakini thank you.
Yeah.
Lakini wanangu wao wana interest ya science, so naamini kwamba likizo yao ijayo lazima niwalete hapa waje wapate inspiration.
Good. Waje. Karibu sana. This is our next step.
Hii ni nini hii? Nikajua ni generator.
Ah, hapana bwana. So the idea is, imagine everything you've seen here, tunai package into a mobile van. Kwa hii ni our next step, ufikia kuweka STEM Park on wheels.
Yeah.
Kwa hiyo hizi exhibits kuna kutoka na some computers na nini, bado tunatafuta watu wa investor kwenye nini kuweka, lakini so ukifika mahali hii tunaivuta, right? Bado hatujanea, lakini kivuta alafu navuta na hiyo inakuja kwa stage, alafu napiga show.
Ah, okay.
Kwa hiyo iko kwenye final stage construction, lakini very soon unaweza ukaiorder tu, bwana nataka mzigo sehemu fulani show, inakuja bwana sehemu fulani, yaani napiga show kama kawaida.
Nice. Construction. Kwa hiyo mnaenda vizuri.
Kwa hiyo yes, navutwa na gari pale.
Itakuwa inavutwa na gari.
Kwa hiyo kama kuna mtu mdau anataka kupiga brand yake hapa, anawekwa hapo.
Ah, nawekwa hapa. Space ipo.
Anawekwa hapo, napiga step back on wheels na sukuma. Twende this way alafu.
Ah. Eh. So, naamini kwamba hata kama mtu unafanya kitu kimeshakuwa kikubwa, sidhani kama ni rahisi.
Yeah.
Challenges lazima zipo.
Sana.
Nini ambayo imekuwa ni challenge yako kwenye Project Inspire?
True.
Kubwa ya kwanza ni tuingie nani? Kubwa ya kwanza ni rasilimali.
Aha.
This thing is investment heavy.
Kabisa naona.
Right? Kwa hiyo kuna hiyo challenge ya smart, so we need to mobilize, we need to invest na nini na nini. Lakini cha pili ambacho kimekuwa ni changamoto ni kuangalia uptake ya watu, kwa sababu saa ingine watu wanaweza wakaiona bwana is nice nice nice, lakini swali unakuuliza mtu, sasa hapa impact yake inakuwaje? Watoto watafaulu darasani kweli? Which is not the right question, kwa sababu what you're teaching here sio is not being assessed that way darasani, right? The competencies ambazo hapa na nini na nini are very useful kwenye maisha ya ku solve real life problems rather than just memorizing fact na kukariri. Kwa hiyo kuconvince wadau ilikuwa ni changamoto kwa muda, lakini sasa I think we are grateful kwamba kuna uptake ya serikali in that aspects na tuna scale kama tunavyoweza kuscale na tunatamani sana tuendelee kupata watu wengi.
Yeah, kweli.
Yes.
Kweli. Hiki ni
Hichi ni chumba ambacho tunatumia kwa ajili ya kuweka baadhi ya tools. Kuna computers, kuna some of the robotics kits tulizo nazo, drones.
Lab.
Yeah, hii ni computer lab, yes. So na some drones hapa na nini ambazo wanafunzi wanatumia kwa ajili ya kula.
Okay.
And then it's mobile kwa sababu tukihitaji kama unaenda shule, tunataka kwenda nao, tunaenda kufanya kazi remote pia as well.
Okay.
And then, yes, so this is our space, guy. Karibu sana chini.
Aise, hongera, hongera sana kaka kwa jambo kubwa kama hili. Unajua vitu kama hivi tulizoea uvione shule, na hizi shule zenyewe ni zile za English medium, zile za academy.
Yeah. Yes.
Unajua eh?
Yeah, ndio.
Yes, lakini wewe kuleta kitu kama hiki, yes, Kayumba huwezi kupata, ni ngumu kidogo.
Senti Kayumba.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana mzee, na vision ambayo ulionayo ya kuwa na hizo centers 100 ni kubwa zaidi, so I can't even imagine ikifika hiyo stage Project Inspire itakuwaje,
Oh, we're grateful. This kila siku ndio ndoto zinazotunyima usingizi.
au sio?
The dreams that keep us awake at night.
Wewe unafundisha pia?
Nimekuwa nafundisha kwa the past 9 years, lakini sasa I'm doing this as my full-time job kwa sababu I felt like it's growing and it needs my full on attention. Kwa hiyo nimekuwa nimekujua na timu bwana mkuu hatukuoni bwana huko huko nini nini, kwa sababu ndo ukiwa unakuwa kanjanja huku unafundisha so place so that yes.
Yeah. I see. Okay. Mimi nimefurahi kaka kuja hapa.
Karibu sana. Nimefurahi pia sana.
I hope kama nilivyosema nitawaleta mabinti zangu waje pia washangae na wajifunze.
Karibu sana. Karibu sana.
Naamini kama ambavyo umesema hapa ni sehemu ambayo sio kwa ajili ya kujibia mitihani, problem solving solution, sio? Kwa hiyo naamini wakija hapa na watoto wengine natoa wito, au sio?
Yes.
Kama una watoto na wanataka wanapenda sayansi, nadhani Project Inspire na yuko, mimi nimependa kwamba yuko barabarani kabisa Morocco.
Barabarani kabisa hapa Morocco.
Yes. Okay, nataka tumalizie na wana join vipi kama mtu yuko interested kuleta watoto wake hapa?
Right, so tuko accessible kwenye social media. So Project Inspire, kisha unaweka K Project Inspire _TZ kwenye Instagram, Facebook, Twitter na nini. Lakini pia tuna utaratibu wa naomba niletee ile membership, kuna memberships.
Aha.
So unaweza ukawa member wa mwaka au ukawa wa miezi mitatu mitatu, unakuja kwenye kila session ambazo tunafanya Jumamosi na nini. Lakini pia huwa tunatangaza tukiwa na programs, summer camps, boot camps, nini zote huwa tunatangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Yeah.
Lakini pia tuna network ya walimu courses, tuko very open, karibu sana physically, tuko hapa Morocco, ukiwa unatoka unaelekea Shoppers karibu na
Ah, okay.
yes, karibu na Zantel ya zamani Tigo saizi. So unakuja kwa kuna membership packages kwa ajili ya hapa. Pia nimesahau kuambia kitu Sky.
Ndio.
Tuna kits ambazo labda njoo nikuonyeshe hapa, tuko nazo mbili tatu.
Aha. Okay.
Shikilia hapa. Karibu hapa ofisini kwangu. So pamoja na hizo project na hizi products ya kits. Kwa hiyo unakuta ni nyumba construction kit. Hizi ndio nakwambia kwenye 3D printer kule kuna print. Kwa vitu vingine tuna 3D print wenyewe hapa na nini, unakuta kitu kama hii Ina manual, construction engineering kits, construction manual, namna ya kufanya.
Okay.
Hii nzuri sana ukiwa likizo.
Kwa anapewa tu hizi aunganishe mwenyewe mpaka ikamilike.
Anaunganishe mwenyewe. Kwa hata ukiwa na watoto unachukua yako watu miaka 7 mpaka 14, hii shilingi 50,000, alafu kuna za shilingi 20,000 20.
Kwa hiyo unakuja unakichukua hiki kit. Hiki kit shilingi ngapi hiki?
Kuna nyingine, tuna sets kama 10 tofauti za different projects. Kwa hiyo wanafanya za kutoa mpaka watoto watano at a go. They can do it, au kama baba una weekend unataka kuchill na mwanao na nini na nini.
Kwa hiyo kuliko kumpa mtoto acheze games, ukisema kwamba inampa uwezo wa kufikiria, unampa hii challenge aunganishe kwa kufuata manual iliyomo.
Aha. Yeah. Maelekezo, yeah, manuals zilizoko humu ndani. Kwa kuna hizo technology related, kuna nini hizi tumezipiga historia.
This is nice.
Yeah.
Ah, basi si hongereni sana.
Asante sana.
Yeah. Kuna picha imenivutia pale.
Yes.
Na nini hawa ni kina nani hawa?
So kuna fellowship niko hapa, huyu hapa bwana.
Na wewe upo hapo? Okay.
Yes. Kuna fellowship inaitwa Young Physician Leaders Program. Hii ilikuwa ni moja ya cohort yetu sisi ambayo tulikuwa ni vijana, tulikuwa tunaifanya kwa fellowship ya miaka 2, na hii ilikuwa ni siku ambayo tunaenda kufanya workshop. Unafundishwa uongozi, unafundishwa vitu mbalimbali kwenye space ambayo tuko. Kwa hiyo this is part of our cohort. Tulikuwa wawili kutoka Tanzania na wengine kutoka huyu hapa Dr.
Mtanzania mwingine yupi hapo?
Maria Mamura.
Ah, okay.
Mentor wangu huyu alikuwa na madarasa kadhaa mbele chuo.
Naye kwa Muhimbili bado.
Alikuwa Muhimbili, yes. Kwa tumekuwa naye hapa.
Okay.
So yeah.
Sawa sawa.
Na kuna fellowships nyingine ambazo they have been very helpful kwangu mimi, African Visionary Fellowships ambazo zimekuwa zinasaidia ku grow as leaders na kwenye hii space ya tunayofanya.
Yeah. Congrats, congrats kaka.
Asante sana.
Sawa. So tushatoa maelezo namna ambavyo unaweza ukamleta mtoto wako.
Mtoto.
Mtoto usimpeleke KFC tu bwana kwenye likizo yake, mlete hapa Project Inspire aweze kupata inspiration.
Hey. Better time. Yes. Yes.
Kaka, asante sana.
Nashukuru sana.
All the best.
Thank you very much.
Au sio?
Asante sana. See you around.
Na Mungu akujali uweze kufanikiwa. Asante sana pia wewe mwana SnS ambaye umekufuatilia mahojiano haya na Dr. Lwidiko. Hadi wakati mwingine, kwaheri.